Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Jina langu ni Isaac Mpayo, karibu. Afisa wilaya ya Kisarawe Mathias Kalala amesema mwamko uliopo miongoni mwa kaya zilizokuwa hazina vyoo katika baadhi ya vijiji vilivyopo wilayani humo kuanza kutumia vyoo kupitia utekelezaji wa mpango wa vyoo salama vya Sato umesaidia kwa kiasi kikubwa udhibiti wa magonjwa mlipuko.
Magonjwa ya mlipuko kama ya kuharisha na magonjwa ya diarrhea na naweza kusema kwamba toka tumeanza hizi kampeni za usafi wa mazingira tumetoka kwenye kaya ambazo hazina, tulikuwa mwanzo tulikuwa kuna kaya nyingi zilikuwa hazina vyoo, pamoja na uhamasishaji huu mkubwa, na tukipata kama wadau kama hawa wanatusaidia.
Ni choo salama kwa nini? Hiki choo kina mfuniko. Huo mfuniko kwa mfano umekuja kujisaidia hapa, kinachifungua chenyewe, kwa hakuna mtu anaoshika tena hapo. Kinajifungua chenyewe alafu kinajifunga. Alafu natumia maji kidogo sana. Mbona si ni plastic? Kwa hiyo yani ukimwaga maji tu hapa pana tai panateleza. Kwa hiyo ni rahisi kusafisha na unatumia maji kidogo sana. Na faida yake nyingine kama nilivyosema, hakina harufu tena kwa sababu hiki kinajifunga.
Vyoo ni vizuri na vina faida nzuri kwa sababu maji unatumia machache na pia hakuna wadudu wanaotoka ndani ya tundu kuja kutoka nje, na vinatumia maji machache.
Msaada wa vitu mbalimbali umetolewa kwa wakazi wa mji mdogo wa Ilula Kilolo mkoani Iringa, ambapo serikali na wadau wa maendeleo wameombwa kuendelea kusaidia taasisi zinazosaidia kulea watoto walio kwenye mazingira magumu, wengi wao wakiwa hawawezi kupata mahitaji ya muhimu kama elimu na matibabu.
Jambo hili linakuwa linawasaidia wale watoto ambao wanaohitaji, ambao wako pembezoni, ambao wengine wanakuwa wamekata tamaa na kuona kwamba hawana msaada. Kwa hiyo hiki kilichofanywa na EAGT Compassion kinawasogeza watoto wale wenye uhitaji, kwa sababu wanakuwa na uhakika wa kupata mahitaji yale ya muhimu, kama ambavyo tulivyoona leo, baadhi ya familia zimepata nyumba, zilikuwa zina uhakika wa sehemu ya kuishi, wamepata uhakika wa maradhi kama vile walivyopewa vitanda pamoja na magodoro.
Mimi nawaambieni hongera, asante, asante sana, wabarikiwe, wabarikiwe kabisa.
Hata hivyo hatuwezi kuwamaliza, lakini ni ombi letu tungeliweza kupata wadau wanaoweza kutushika mkono, tushirikiane nao ili kuweza kusaidia hao watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Ingekuwa jambo la baraka na furaha mno kwa ajili ya walengwa.
Na vijana wajasiriamali waliojikita katika uzalishaji na uuzaji wa bidhaa mbalimbali nchini wameshiriki maonesho ya bidhaa, huku wakitoa wito kwa vijana wenzao kuwa wabunifu na uthubutu katika soko la ushindani pamoja na kutumia maendeleo ya teknolojia katika kunadi bidhaa zao.
Ni kwamba Tanzania bado tunajaribu kuadapt ile culture ya kununua vitu online. Kwa hiyo mtu unaweza kuona kitu kizuri lakini hujui, je, kitafika kama kilivyoonyeshwa kwenye mtandao, na je, nikituma hela kweli bidhaa yangu itafika? Kwa hiyo kupitia maonyesho kama haya, wa jamii ya Kitanzania wanakuja, wanakutana na vijana tofauti tofauti, wanaona zile bidhaa, wanafahamiana nao zaidi. Kwa hiyo hata anapokuja kuona ile tangazo online, anakuwa anajua kwamba nilienda sehemu fulani, niliwahi kumuona mtu fulani, niliona bidhaa yake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia kumkuzia, ni kukuza soko lake.
Tukiongelea ubunifu au katika kujiongeza katika kiuchumi na katika kimaendeleo kama hivi sisi tunavyofanya, sisi wafanyabiashara lazima tujue kujiongeza sana kwenye soko. Kwenye kutafuta masoko siku zote lazima ujue kujiongeza. Kutafuta wateja ni swala la marketing strategies. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo kila siku unavyokuwa katika biashara yako, kwa sababu biashara yako ndio maisha yako.
Kufanya kwanza ni kuthubutu. Kwenye kuthubutu kuna leta vingi. Kwa hiyo kwa msichana mwenzangu naweza kumwambia ajaribu kuthubutu. Wadada wengi tuna dhana ya kusubiri kuletewa ama kupewa ama kukata tamaa kwa haraka, yaani mioyo yetu ni dhaifu. Kwa hiyo ni kuthubutu, kuto kukata tamaa na mwendelezo. Yaani sio tu kuthubutu, mwendelezo ni muhimu pia.
Sasa kutoka hapa ITV, muda mfupi ujao tutapata nafasi kutazama kipindi cha Heka Heka za Kombe la Dunia. Asante, endelea kuwa nasi.
Ni msimu.